Sio Mungu wa kawaida. Njia zake ziko juu sana, akili zake hazichunguziki, mkono wake ni mrefu, haijalishi uko wapi, mkono wa Mungu unaweza kukufikia popote pale ulipo. Haijalishi umekwama kwenye kitu gani, mkono wa Mungu una uwezo wa kukufikia. Haijalishi hakuna hata mmoja anakukumbuka siku hizi, anakuambia hata neno la kukutia moyo, lakini uko mkono wa Bwana ambao huwa unaweza kufika pale ambapo wengine wote hawawezi kufika. Mungu huyo ambaye anaweza kufanya hayo ndiye ninayoongea habari zake katika semina hii. Na sasa katika semina hii, jambo kubwa kabisa ambalo tutaenda kuliongelea ni kwa habari ya kanisa lililo hai, kanisa litakalonyakuliwa na Yesu, kanisa lililo hai litakalonyakuliwa na Yesu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka nianze nalo kueleza, nataka niongee. Najua hapa kuna wanatheolojia, wengine wana degree, wengine wana masters, wengine wana diploma. Kwenye hii seminar, I am not so much interested with philosophical and theological reasoning and arguments. I'm not so much interested with those things. Nimenena kwa lugha eti? Makusudi yangu si kuwaonyesha nimezama kiasi gani kwenye teolojia. Hiyo haitawasaidia chochote. Nikikuletea yale maneno sijui ya Kigiriki sijui na nini, neno la Kigiriki halitoi pepo wala haliponyi mgonjwa. Unamhitaji Yesu Kristo ukutane naye, huyo ndiye anayeweza kuleta. Ndio maana sijasema sana hata elimu yangu, kwa sababu it is nothing, haiwezi kakusaidia chochote. Kusoma kweli, mimi nimesoma, nina degree 3. Siku hizi wakiniita wanaanza na doctor. Sasa kwangu mimi hiyo sio muhimu sana. Usiponiita doctor, usiponiita sijui pastor, mimi jina langu ni Nestory Ihano. Haya mambo mimi mchungaji, doctor, mimi hayo mimi hayanisumbui. Katika semina hii lengo langu mimi sitaki kukuonyesha mimi ni msomi namna gani, kwa sababu haitakusaidia chochote. Tumeona wasomi na elimu zao, lakini shetani amewabana kwenye kona mpaka Yesu alipotokea na nguvu zake, ndipo wakafunguliwa. Yesu, amini, shetani haogopi usomi, mapepo hayaogopi elimu ulionayo, mapepo hayaogopi fedha ulionayo, mapepo hayaogopi cheo ulicho nacho, mapepo shetani hawaogopi hivyo vyote. Wanachokiogopa ni moto wa Mungu ukiwa ndani yako. Yesu akiwa ndani yako amekaa sawa sawa. Hapo ndipo wanasema hapa hatuwezi kusogea. Lakini kama una elimu tu na una kiburi kwa sababu ya elimu, Sisemi elimu ni mbaya, sije ukanichukua vibaya. Sema mtumishi amesema kumbe hakuna haja ya kusoma. Kama wewe hujazeeka sana, bado una umri wa kusoma, soma. Nenda kasome, nenda shule, kapunguze ujinga. Maana ujinga tunaupunguza tu, hatuumalizi. Mpaka Yesu anarudi bado atakukuta na ujinga fulani. Na ujinga sio tusi. Ujinga manake ni kutokujua kitu tu. Kama wewe hujui kitu fulani, basi wewe ni mjinga. Ila kibaya ni kuwa mpumbavu. Kibaya ni kuwa mpumbavu. Hiyo ndio uiogope kwenye maisha. Kanisa lililo hai ambalo ndilo Yesu atalinyakua. Katika kitabu cha Ufunuo, Revelation, sijui mnaihitaji, ndio hivyo. Revelation. Mstari wa 27, sura ya Revelation chapitre ya 21 verse ya 27. Si nimeeleweka vizuri hapo? Au nimekanyaga vibaya? Niko bien. Lakini mimi je sais pas français. Usije ukafikiri huyu jamaa. Je ne sais pas, tafadhali. Hivi ni vya kuokota okota tu nikiwa nimekuja Bukavu hivi na wasikia wana lakini je ne sais pas français. Sura yake ya 21, chapitre ya 21, chapitre ni chapitre sawa. Chapitre ya 21, 21 verse ya 27. Na ndani yake hakitaingia kamwe, ametumia neno kamwe. Hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Kanisa lililo hai na litakalonyakuliwa. Wote tunafahamu ya kwamba nyakati tunazoishi muda wowote kanisa litanyakuliwa. Lakini Yesu atanyakua kanisa la namna gani? Maana baada ya hapa nataka nieleze maana ya kanisa, alafu ndio tuanze kutembea malembe malembe. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali, Yesu azali awa, Yesu azali awa. Hey, yeah. Hallelujah. Yesu azali Nzambe, azali Nzambe, Nzambe na bomoi, Nzambe na pu. Oh, Yesu azali Nzambe, Yesu azali. Ha, Yesu azali Nzambe na tupwisa. Hallelujah.
Haleluya, haleluya! Yesu azali awa, Yesu azali awa. Yuko hapa jioni ya leo, yuko hapa jioni ya leo. Ukijua namna ya kumsikiliza, ataanza kukugusa hata kabla hatujaomba. Ataanza kufanya vitu hata kabla hatujaomba, maana yuko hapa apate kujifunua na kujionyesha ya kuwa yeye ni mwenye nguvu. Ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Anaposema chochote kilicho kinyonge, haongelei mtu ambaye ni mpagani, hamjui Yesu. Anaongelea habari za watu wamo kanisani ila ni wanyonge. Wamo kanisani ila ni wanyonge. Ndio hao wakilala usiku wanaota wanakabwa, anarusha mpaka ananipa, alafu kesho yake anakuja kanisani. Wanaota wanafanya ngono, wanafanya mapenzi. Nimeshika pabaya eti ninagusa sehemu mbaya. Kilicho kinyonge. Kanisa likipoteza ule uhalisia wake, kile ambacho Mungu alilikusudia liwe, hayo huwa yanaanza kutokea. Washirika, wanamemba wanaanza kuwa wanyonge. Yaani kama wapagani huwa wanakabwa na wachawi usiku, unakuta hata wanaoingia hapa kanisani na wao wanakabwa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kama hauamini, uamini tu kinachokuambia ya kwamba Yesu akikaa vizuri kwenye maisha yako, kuna vitu fulani ukikaa kama kanisa lililo hai, lililo tayari kunyakuliwa na Yesu, haiwezekani hata siku moja kuota unafanya mapenzi. Haiwezekani. Haiwezekani kuota ndoto unakabwa na mapepo. Haiwezekani. Kwa nini? Maana wewe ni kitu kingine. Kama uko hai, hakuna mchawi anaweza akathubutu, hakuna pepo linaweza likakusogelea kutaka kufanya vitu kama hivyo kwenye maisha yako, maana wewe ni moto ulao kwa wakati huo. Muda wote umezungukwa. Mungu ameagiza malaika wa kutembea na wewe kila uendapo. Watapata wapi mahali pa kupita? Kanisa lililo hai litakalonyakuliwa na Yesu, kilicho kinyonge hakitaingia katika ule mji. Sasa jamani, mimi assignment yangu kwenye huduma yangu, mojawapo ya assignment, mojawapo ya kazi ambayo Bwana amenipa kuifanya ni kuhakikisha kanisa linatembea katika uhai ambao Mungu aliukusudia. Kanisa la Mungu lingekuwa hai, kanisa la Mungu lingekuwa hai, hata katika jamii zetu kuna mambo maovu yanaendelea kwa sababu ya kiwango cha, yani yamepata nafasi ya kufanya kazi kwa sababu ya kiwango cha uhai wa kanisa. Kuna magonjwa kwenye mitaa yanatokea kwa sababu ya kiwango cha uhai wa kanisa kilichoko kanisani. Ziko shuhuda nyingi kanisa lilipokaa vizuri. Nakumbuka kuna mtumishi wa Mungu mmoja Lake, ule mtaa aliyokuwa anaishi, ilifika wakati lile eneo watu wa idara ya afya, wale wanaotunza watu, walipofanya vipimo kuangalia hali ya afya ya watu katika maeneo, katika ule mji, wakakuta kwamba wale watu wa mtaa ambao John Lake alikuwa anaishi, afya zao zilikuwa bora zaidi kuliko wengine. Nataka nikuonyeshe kanisa na jinsi linavyoweza kuathiri hata jamii. Afya za watu ambao walikuwa mbali na John Lake zilikuwa goigoi, zilikuwa hoi, lakini wale waliokuwa wanaishi karibu na huyu mtumishi, afya zao zilikuwa ziko vizuri. Kuna kuugua, kuna magonjwa mengine yanakuja kwa sababu hayakuti kizuizi cha kuyazuia, hayakuti moto wa kuyateketeza. Chakula kikiwa cha baridi, inzi, kila aina ya inzi anaweza akaja akatua kwenye chakula, yaani akakifanya kuwa eropo. Chakula chako kama cha baridi ni eropo ya inzi. Haijalishi katoka wapi, katoka toaleti au katoka wapi, atakuja atatua kwenye chakula chako. Pale bila na vyenyewe utavila. Hata katika roho, hiyo ni hali halisi. Kiwango cha moto wa Mungu ulioko ndani yako ndicho kinachoamua pepo linapokuja kwako lisema, maana chakula kikiwa cha moto, jinsi ya kukabilia hivi, anasikia hali ya kufa, anasema hapa nikitua mambo yatakuwa mabaya, inabidi apitilize aende kwingine. Kwa nini? Amekuta chakula ni cha moto, na akijidanganya kutua pale atageuka kuwa maiti. Kanisa likipoteza moto wa Mungu, Mkristo akipoteza moto wa Mungu, ndivyo mapepo yanavyomfanyia, ndivyo nguvu za giza zinazokifanya kwake. Zinaweza zikatua wakati wowote, asubuhi, mchana, jioni, usiku, na zikakaa kwenye maisha yake. Lakini kama moto wa Mungu umekaa vizuri kwenye maisha ya huyu Mkristo, umekaa vizuri kwenye hili kanisa, wanaenda kusimuliana kwamba hey, umetokea wapi? Nimepita kwa fulani. Hata mimi nilipita pale, hey, nilikipata cha moto. Wanasimuliana habari zako. Mapepo yanatujua, yanatujua kwa kile tulichokibeba. Mnakumbuka wana wa Skewa, Matendo 19, wakakemea mapepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, tunawaamuru mumtoke huyo mtu. Mapepo yakawajibu, pardon chef, Paulo uliyemtaja tunamfahamia, na Yesu ambaye umemtaja naye tunamfahamia. Wewe je? Hebu tuambie wewe na nyinyi ni akina nani? Walipokawia kujibu, walipokawia kuyajibu mapepo, cha kwanza makofi pa pa, mateke 10, chaniwa na nguo mpaka wakakimbia wako uchi.
Natamani baada ya semina hii mapepo yote duniani yajue utambulisho wako, yasikuchezee ovyo ovyo, yasikuchezee ovyo ovyo, yasiuchezee ujana wako ovyo ovyo, yasichezee ndoa yako ovyo ovyo, yasichezee biashara yako ovyo ovyo. Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba unaweza ukawa Mkristo, unaweza ukawa Mpentekoste, lakini ni mnyonge. Ndicho nataka ukielewe. Unaweza ukawa Mkristo, unaweza ukampokea Yesu, lakini ukawa mnyonge. Na ndiyo maana Yesu atakaporudi, kila kilicho kinyonge hakitaenda. Kanisa ni nini? Nitatumia tu neno la Kigiriki moja, si kwa ajili ya nataka tu tuelewane. Kwanza, tunaposema kanisa, hatumaanishi ni dhehebu, hatumaanishi jengo, hatumaanishi taasisi. Maana siku hizi tunasema naenda kukanisa. Ha? Naenda kanisani, naenda kukanisa. Aha, unaenda wapi? Naenda kukanisa. Ah, kumbe. Akimaanisha kwenye hii jengo ndio kanisani. Kanisa si jengo. Hii jengo ni matokeo tu. Asinge kuwepo kanisa mwenyewe, hii jengo isinge kuwepo. Lakini kanisa ni kitu kingine kabisa. Différent totalement. Ni kitu différent totalement. Neno kanisa linatokana na neno la Kigiriki eklesia. Eklesia. Ngoja tupelekane darasani kidogo kwa dakika kama 3 hivi. Eklesia maana yake ni walioitwa watoke. Manake walikuwa mahali fulani wakatolewa pale ili waondoke pale wawekwe mahali pengine. Walikuwa kwenye ulevi wanatolewa kwenye ulevi. Walikuwa wazinzi wanatolewa kwenye uzinzi. Walikuwa washerati wanatolewa kwenye usherati. Walikuwa wezi wanatolewa kwenye wizi. Wanawekwa mahali pengine. Walioitwa watoke. Lakini leo humu humu kanisani tena wengine wako kwenye kwaya bado hawajatoka. Kwaya wanaimba lakini wako kwenye uzinzi. Kwaya wanaimba ni wezi. Kwaya wanaimba ni wasengenyaji. Kwaya wanaimba wana chuki, ni watu wenye chuki. Ukimkasirisha anakukasirikia miaka 3, halafu anajiita yuko kanisani. Walioitwa watoke. Walioitwa maana ni watu au ni mkusanyiko wa watu walioitwa kwa kusudi maalum. Katika Agano Jipya neno hili linatumika kumaanisha Watu waliomwamini Yesu. Kanisa ni watu, kuanzia mtu mmoja, huyo ni kanisa. Kanisa ni mtu mmoja aliyemwamini Yesu au watu waliomwamini Kristo na kuitwa kutoka gizani ili waanze kutembea katika nuru, na nuru yao iwaangazie watu wote. Leo mbona mpaka tuanze kujitambulisha? Unajua mimi naingiaga kuCELPA pale Bwindi, nimeokoka. Mpaka uanze kujieleza. Nataka niwaambie, Wakristo wa kwanza hawakuwaga na haja ya kujieleza kwanza. Walikuwa hawajitetei kwanza, walikuwa hawasambi kwanza. Hakuna kusamba mimi nakuwa Mkristo, mimi nakuwa Mkristo. Walikuwa hawajielezi. Ukiwaona tu, ukitazama mienendo yao, ukitazama usemi wao, ukitazama maneno yao, ukitazama wanavyotenda mambo, unasema huyu mtu sio wa kawaida. Ndio maana kwenye Matendo 11 kwa mara ya kwanza watu walipokuwa wakiwatazama, hawa jamaa, mbona kila kitu wanachofanya ni kama yule jamaa alikuwa anajiita Yesu Kristo. Wanafika mahali wanaona kina Petro wananyanyua viwete, wanafungua macho ya vipofu, wanafanya mambo ya ajabu yale yale yalikuwa anayafanya Yesu. Mwisho akasema hawa watu ni Wakristo. Wakaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza kule Antiokia. Hawakujitetea, hawakujitetea. Kwa nini? Yesu akiwa ndani yako huwa anaonekana wazi. Inatakiwa ifike mahali mtu akikutazama tu namna hii anasema huyu ni mtu wa Mungu. Venteye nikiwa natoka Malawi kwenye huduma, nimeingia kwenye basi namna hii, nilipokaa tu kwenye kiti namna hii, yule abiria jirani yangu akaniuliza, samahani, wewe ni pastor? Hata sijamwambia chochote. Ndivyo inavyotakiwa, ndivyo inavyotakiwa. Ndiyo maana inashangaza leo unakuta Wakristo wanauliza maswali kwa wachungaji. Kwani mchungaji, nikivaa nguo hii kuna dhambi gani? Mkristo anauliza swali kwa namna hii, anataka kutetea eti mavazi fulani, eti kwa sababu ulimwengu umeibua hiyo fashion, umeibua huo mtindo, na yeye anataka eti asipitwe na wakati, asibakie nyuma. Mnatuhangaisha wachungaji kutuuliza maswali. Kwa nini? Kwani kuna andiko gani? Kwani kuvaa suruali ni dhambi? Mwanamke kuvaa suruali ni dhambi? Andiko gani linaonyesha? Hebu nisaidie andiko. Msitusumbue na maswali hayo. Maana the problem is that kuna wakati Yesu hawezi akaonekana kwako kwa sababu ya muonekano wako, namna ulivyojipresente, sura yako. Malaya wanapovaa nguo fupi, eti na wewe unadai uvae nguo fupi, wakati Biblia iko wazi, kuna mavazi ya kikahaba na kuna mavazi ambazo sio ya kikahaba. Sasa unakuta leo kizazi, hasa kizazi cha leo, kinatuhangaisha na hayo maswali. Matokeo yake ule muonekano wa Kristo kupitia maisha yetu umefifia au haupo kabisa. Sijaja kuhubiri mavazi mimi hapa, lakini ninachosema, Wakristo wa kwanza, Yesu alionekana wazi wazi kwenye maisha yao. Hawakuhitaji kujitetea kwanza. Mtu alimtazama tu akasema, ah, huyu atakuwa ni mtu wa njia fulani. Maana mwanzoni kabla hawajaitwa Wakristo walikuwa wanaitwa watu wa ile njia, watu wa njia ile.
Maana Yesu si ni njia. Na walikuwa sahihi kabisa. Maana Yesu ni njia. Watu wa njia ile, njia ile ni njia ipi? Iendayo mbinguni. Kwa walikuwa sahihi kabisa kuwaita namna hiyo. Baadaye wakabadilisha tu Wakristo. Baada ya kuona ile manifestation ya Yesu kwenye maisha ya hawa. Kanisa ni watu waliokombolewa kwa damu ya Yesu na kukusanywa pamoja kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo kanisa sio jengo, bali kanisa la kweli ni waamini wenyewe. Wewe unayeamini ndiyo kanisa. Kwa sababu mkumbuke, niwarudishe kwenye historia kidogo wale ambao hamjaendaga kuhistoria. Kanisa la kwanza walikuwa hawana majengo ya kuabudia. Mkumbuke hilo. Wanatheolojia mtaungana na mimi. Walikuwa hawana majengo ya kuabudia. Haya majengo baada ya Konstantini mwaka wa 312 kuongoka, akakomesha mateso kwa Wakristo. Hapo ndipo kuanzia kipindi hicho miaka kama 300 na kitu, Wakristo waamini walikuwa hawana majengo ya kuabudia isipokuwa tu lile la Yerusalemu basi. Lakini kwingine kote hawakuwa na majengo, walikuwa wanakutana kwenye mafamilia. Lakini bado Yesu alionekana kupitia wao. Ilikuwa hakuna mambo ya naenda kanisani ukimaanisha unaenda kwenye jengo. Maana kanisa ni waamini wenyewe. Aliyemwamini Yesu ndiye kanisa. Hasa leo watu tumeshikilia kanisa. Kanisa gani hilo? Kanisa sio dhehebu. Maana kuna wengine wao wanafika mahali wanaanza kujipa haki. Dhehebu letu ndio kanisa la Mungu la kweli. Jina letu la dhehebu ni kanisa la Mungu la kweli. Kwa hiyo yeyote asiyesali kwenye kanisa hili, huyo haendi mbinguni. Unajidanganya, poteza muda wako na ugali uliokula. Yesu atakaporudi, parapanda ya mwisho itakapopulizwa, halitachukuliwa jengo, watachukuliwa walio safi, waliojitakasa, waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Hao ndio watanyanyuka na Yesu kwenda kumlaki Bwana hewani. Yesu hatachukua majengo. Tuacheni kupoteza muda kubishana na mabishano ya kijinga. Wakati mwingine mnabishania, oh, dhehebu letu, unajua nyinyi kuna hiki kitu mnakosea. That's wastage of time. Shughulika na maisha wewe kanisa, shughulika na wewe kanisa, jishughulikie mambo yako yakae sawa. Lakini wakati mwingine mwanzoni wa Kristo walikuwa hawana majengo, ila walikutana majumbani, viwanjani au mahali popote palipowezekana kukutana. Kwa walikuwa hawasemi leo naenda kanisani. Tunaenda kwenye fellowship. Walikuwa wanafanya fellowship, koinonia. Walikuwa wanafanya fellowship. Na wakikutana pale wanamega na mkate. Na hicho ndicho kilichowaimarisha. Leo imefika mahali sisi kama tunaojiita kanisa tunaanza kuonyeshana ufahari wa majengo, as if utukufu wa Mungu ndio. Wakati mwingine kuwa na kitu kama hiki ni kama kinamuinua Mungu kwa namna fulani ya kwamba hawa watu wamempa Mungu heshima.
Wamempa Mungu heshima. Lakini ikifika mahali tukaanza kushindana kuwa na majengo makubwa, kuwa na majengo mazuri, tukaliacha kanisa lenyewe ambalo ni wewe, hapo tutapotea. Tutapotea. Ndio parapanda ikipulizwa utajikuta umeachwa. Hafu nashangaa, unaanza kumlaumu, mbona mchungaji hakuniambiaga ukweli? Nimekuja kukuambia huu ukweli. Kanisa ni wewe mwenyewe. Lakini katika kanisa ili neno kanisa kwenye Biblia, kanisa linatafsiriwa kwa namna nyingine kama kama mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo na Kristo ndiye kichwa. Yaani waamini ni viungo, alafu Kristo ni kichwa. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 23 inaeleza hivyo. Waefeso sura ya 5 mstari wa 23 nadhani hadi wa 25. Halafu Warumi 12 mstari wa 4 hadi wa 8. Warumi 12 mstari wa 4 hadi wa 8. Lakini pia Wakorintho chapitre ya 12 alafu verse ya 12. Alafu Efeso nimesema chapitre ya 5 alafu na verse ya 23. Ndio inaeleza kanisa ni mwili wa Kristo. Inatumika kueleza hivyo hilo neno kanisa. Lakini pia neno kanisa linatumika au limepewa tafsiri ya kanisa kuwa ni bibi harusi wa Kristo. Oh, mimi ni mwanaume. Kama umempokea Yesu, wewe ni bibi harusi. Huyu mhubiri anatuitaje sisi magarzo ni mabibi harusi? Sio mimi, ni maandiko. Kanisa ni bibi harusi wa Kristo na anajiandaa kwa ajili ya harusi ya mwanakondoo ambayo itafanyika pale paradiso. Pia kanisa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Inaitwa kanisa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anakaa ndani ya hilo hekalu. Nadhani kwenye Korinto wa kwanza chapitre ya 6 alafu ambapo inasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hii inaonyesha kuwa kanisa ni kiumbe hai kiroho, si taasisi ya kawaida. Ni kiumbe hai kiroho, si taasisi ya kawaida. Nadhani kwa leo niombe tuishie hapa kwa utangulizi huu.